Divide and rule inatembea sana mzuri kule Central sana, na wana Central wamekubali kuuziwa ujinga, wamekubali kuuziwa uoga na wamenunua uoga ya divide and rule, na hii itamaliza Wakikuyu. Itamaliza Wakikuyu kwa sababu gani? Wata make sure Equity imeuliwa jinsi Moi ameua. Pili, wata make sure kahawa imeuliwa. Tatu, wata make sure majani chai imeuliwa. Nne, makademia itauliwa. Tano, maziwa itasambaratishwa. Sasa Mkikuyu atabaki bila faida. Hapo ndio Mkikuyu atajua ya kwamba Kimani Ichung'wah ni msaliti, tena anatumikia Mheshimiwa Rais kudivide Central Kenya. Pia Profesa Kithure Kindiki pia ameletwa kudivide siasa ya jamii ya Mlima Kenya sasa, ili wabaki hawana nguvu, hawana semi, ili wabaki tu hapo wakiyumba yumba, lakini zile namba zao, zile kura zao igawanywe kidogo kidogo, ndio Ruto wa sehemu fulani wakienda na Gachagua, mwingine aende na Kindiki, mwingine aende na Kimani Ichung'wah, mwingine aende na Ndindi Nyoro, kisha Mkikuyu halisi abaki bila nguvu. Waangalieni mbele wa Kikuyu, msipojipanga itawaramba. Mambo ya AU, unajua kuna kitu Mheshimiwa Baba anafaa kufahamu ya kwamba kuchaguliwa Mheshimiwa Raila Odinga AU itakuwa ngumu sana, na itakuwa ngumu sana kama kuchukua nguruwe kupeleka katika kwenye msikiti. Ngumu sana marafiki zangu, ngumu. Ukiangalia zile nchi 33 ambapo wanatoka katika miliki ya jamii ya Islam, wale wa jamii ya Islam watapigia ule jamii yao ya Uislamu. So ni ngumu. So nchi 55 ondoa 33, imebaki ngapi? 22 ndio wanang'ang'ana na ule jamaa. So ni ngumu sana. Aya, ukienda West Africa ni ngumu kuchagua Raila Odinga. Wafisadi, so hawatakubali Raila Odinga na William Ruto. Hiyo ni kitu ya kwanza. So hii ni mambo ngumu. Ingekuwa bora Mheshimiwa Raila Odinga kama kiongozi ambaye amefanya mengi ambayo watu wameiga, ameleta freedom, amepigania Kenya, angekuwa aenda tulie polepole kuliko aibu tunaenda kupata huko. Na hii bado kuanguka, utaona Ruto akisema si tulijaribu kusaidia aende AU, pia akashindwa. Tulimnyorosha hapa Kenya, nikampeleka AU, pia akanyoroshwa AU. So huyu mzee hawezi saidika. So hiyo ndio sasa italetwa. So mimi ningekuwa Raila Odinga, ningemwambia baba, umefanya mzuri, achana mambo ya AU. Ungeenda utulie. Ungeachia Gen Z wa take over, sasa mambo ingekuwa shwari. Sasa hii ungebaki na legacy. Lakini ushirikiano kati ya Mheshimiwa Raila Odinga na Mheshimiwa Rais William Ruto, my friend, Wakenya wamechoka na mambo ya kudhulumika na serikali yenye haina faida kwetu. So ni ngumu Mheshimiwa Raila Odinga kupata kiti ya AU kwa sababu saa hii Afrika vijana wamechanuka, vijana wameamuka, na hao vijana wana determine zile siasa za nchi zao jinsi zinaenda, kwa sababu vijana wengi wataanza kuambia viongozi wao au marais yao, msidhubutu kuchagua Raila Odinga hapa kwa AU, na hao viongozi wao rais yao watapigia kura mahali wanataka. Kwa sababu gani? Wataangalia, angalieni Kenya, vijana hawana haki, vijana hawana ajira, kisha mlete Raila Odinga, maendeleo gani atafanya? Kama Kenya ndio 90% ya vijana hawana kazi, alafu sasa Raila Odinga kuwe mwenyekiti wa AU, ni nini anaenda kupeleka AU kama Kenya vijana wako juu ya mawe? So hii ni mambo ngumu. So mambo ya AU ni ngumu sana. Ni vyema juu ya kwamba vijana ndio watadetermine jinsi wataenda kuchaguliwa mwenyekiti wa AU. So ukienda kujipanga ukisema mambo yako ni ngumu sana. Ni ngumu sana Mheshimiwa Raila Odinga kuchaguliwa kama mwenyekiti wa AU. Lazima mambo iwekwe vilivyo, nisemekane ukweli. So mimi na Raila Odinga na mwenye AU sioni faida na sioni namna vile atachaguliwa, kwa sababu West Africa watapiga mikakati vizuri. Kama Amina Mohamed tulimpeleka jirani tu hapa Uganda, Museveni hakutupigia kura. So unafikiria atapiga kura? Juzi wakati alikuwa analonjiwa Raila Odinga, Paul Kagame hakuonekana. So in East Africa Community kwanza kuna magawanyiko, kuna wale waamini Kenya, kuna wale wanaamini Kenya. So hizo ni vita yenye hata waisha. Jambo ya Mlima Kenya, ningependa kuambia jamii ya Mlima Kenya na siasa zao ya kwamba Mheshimiwa Kimani Ichung'wah ni msaliti. Kama kuna msaliti mkubwa kwa siasa ya Mlima Kenya ni Mheshimiwa Kimani Ichung'wah. Mheshimiwa Kimani Ichung'wah anatumika na Mheshimiwa Rais William Ruto kugawa jamii ya Central. Wakati hii siasa inapangwa ikuwe pamoja, mtu anajipanga kugawa jamii ya Wagikuyu ili Ile namba ya Wakikuyu isikuwe pamoja. Na hii ni sasa nataka kusema hivi. Leo hii Kimani Ichung'wah alikuwa Inooro, akasema ya kwamba mambo ya Gen Z, mtu ambaye alikuwa anafund Gen Z ni Mheshimiwa Gachagua, alikuwa anataka kupindua serikali ya William Ruto. Kama Kimani Ichung'wah ako na evidence ya kwamba Mheshimiwa Naibu Rais Rigathi Gachagua alikuwa na fund Gen Z kupindua serikali ya William Ruto, kwa nini hajakamatwa ili apelekwe mahali ambapo anastahili kupelekwa Mheshimiwa Gachagua? Nataka kuambia Kimani Ichung'wah, kijana wewe ni mdogo sana na umekula hii ubunge miaka sasa hii ni ya tatu, umekula ya mwisho. Kando na hiyo, hautawahi pata faida tena kule Central Kenya. Hatuwezi kubali sisi kama vijana sasa tunataka kugawanyikwa. Wakati Gachagua anasema one man, hiyo ni mbaya. Wakati na Gachagua anasema jamii wakuwe pamoja, unasema ni mbaya. Nia yako kuu ni ngapi? Ni gani? Ukasema tena jambo la pili ya kwamba mheshimiwa, ati kuna mtu alikula milioni 10 kule KICC. Swala ambalo tunakuuliza kama mbunge tena kama majority leader ndani ya serikali ya William Ruto, kwa nini haukuuliza ama hukutuambia ni nani amekula milioni 10 ya KICC? Si jambo kutuambia kwamba oh, kuna mtu amekula milioni 10 ya KICC. Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, tunataka kufahamu hivi, wacha kukoroga jamii ya Central. Kama kuna mwizi ambaye ameiba KICC, tuambie ni mtu fulani. Kama unajua milioni 10 imeenda, si utaje mwenye amekula milioni 10 kama sio nyinyi. Mwache kupaka Gachagua matope bwana. Hii siasa divide and rule ndio siasa ya Mheshimiwa Rais William Ruto. Ruto amejua divide and rule, na hiyo ndio siasa anataka kumaliza nayo Wakikuyu, kisha aenda Luhyaland. Akienda Luhyaland anaenda Luo Nyanza. So ndiye azidi kutawala jinsi Moi alikuwa anatawala. Sio wajinga. 2020, 2027 William Ruto na Kimani Ichung'wah waende wafuge kuku huko nyumbani, waende watulie. Mambo ya porojo, siasa ya ujinga, siasa yaenda maleo tumechoka nayo bwana. Kimani Ichung'wah anafaa kufahamu anatumika. Tena anatumika vibaya na atajua wakati ya mwisho. Angalia kina Moses Kuria wamepigwa nje. So divide and rule ni kukuja kutupambaza macho. Kimani Ichung'wah ni kiongozi aliyo wengi, lakini huwezi hesabu faida yenye mpeleka Central Kenya, hakuna hata moja. Matusi ametukana Raila Odinga, sasa amefungwa mdomo kwa sababu Raila Odinga amekaribia Ruto. Amekosa kitu ya kusema. Sasa amegeukia Gachagua. Unafaa kujiuliza, baada ya hizi siasa zako zote, jamii yenu kama Mlima Kenya inaenda wapi? Angalia Profesa Kithure Kindiki ameletwa tena na Ruto, amechukua sehemu ya wapi? Kule Mbeere, Embu, Tharaka na Meru. Wote wana support nani? Wana support Profesa Kithure Kindiki. Inamaanisha siasa ya Mheshimiwa Rais divide and rule inatembea sana nzuri kule Central sana. Na wana Central wamekubali kuuziwa ujinga, wamekubali kuuziwa uoga na wamenunua uoga ya divide and rule. Na hii itamaliza Wakikuyu. Itamaliza Wakikuyu kwa sababu gani? Wata make sure Equity imeuliwa jinsi Moi ameua. Pili, wata make sure kahawa imeuliwa. Tatu, wata make sure majani chai imeuliwa. Nne, makademia itauliwa. Tano, maziwa itasambaratishwa. Sasa Mkikuyu atabaki bila faida. Hapo ndio Mkikuyu atajua ya kwamba Kimani Ichung'wah ni msaliti, tena anatumikia Mheshimiwa Rais kudivide Central Kenya. Pia Profesa Kithure Kindiki pia ameletwa kudivide siasa ya jamii ya Mlima Kenya sasa, ili wabaki hawana nguvu, hawana semi, ili wabaki tu hapo wakiyumbayumba, lakini zile namba zao, zile kura zao igawanywe kidogo kidogo, ndio Ruto wa sehemu fulani wakienda na Gachagua, mwingine aende na Kindiki, mwingine aende na Kimani Ichung'wah, mwingine aende na Ndindi Nyoro, kisha Mkikuyu halisi abaki bila nguvu. Angalieni mbele wa Kikuyu, msipojipanga itawaramba, na ikiwaramba msiseme kwamba tukuambia. Angalia Luhyaland saa hii, kama sio George Natembeya ingekuwa mbaya, na unaona vile mambo inaenda. Angalia Nyanza, hakuna maendeleo, bado mnataka kuingia, itawaramba kwa sababu ukosefu yenu ya kujua. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Na Mungu awabariki.